Wakaenda zao kwa Mafarisayo, wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
Mhm. Mhm. Yesu, sawa.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tutafanya nini?
Mm. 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 Tunafanya nini?
Tunafanya nini?
Mm.
Maana huyu anafanya ishara nyingi.
Mhm. Nyingi. Yes.
Shida ni ishara, shida ni ishara, halafu watu wanamwamini.
Yeah, hizi ishara. Yes. Yes.
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini.
Mhm. Watamwamini. Na ni issue sana.
Na hapa shida ndipo inapoanzia.
Ehe.
Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu, na taifa letu.
Mhm. Mahali petu, taifa letu. Mahali petu. Watu wanalinda kazi zao.
Sasa
Sawa. Ehe.
tukisogea mbele kidogo, sura ya 12.
Mhm. Mm.
Oh, yeah. Sura ya 12 mstari wa 9.
Mhm.
Twende tu.
Yeah.
Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko.
Mm. Mhm.
Nani sasa?
Yes.
Na hao wakaja si kwa ajili ya Yesu tu, ila
Mhm. Yes. Ili ya wamuone Lazaro na Lazaro.
wamwone Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Yeah. Katika wafu. Yeah.
Nao wakuu wa makuhani wakafanya ushauri la kumuua nani?
Shauri la
Shida tena ikatoka kwa Yesu, wakamfuata Lazaro.
Lazaro.
Swali langu linakuja, huu mtiririko wote, huu mtiririko ni kwa nini?
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Shida tuanze.
Yeah.
Okay, tunaweza tukawa na maswali mengi sana ya kuzungumza, lakini okay, kwa nini walitaka kumuua Lazaro?
Yes. Mm. Mhm.
Mstari wa 11 unasema, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga na kumwamini Yesu.
Mhm. Mhm. Wengi wa. Ehe. Yes.
Shida ya Mafarisayo na wakuu wa makuhani ilikuwaje?
Mm. Ehe.
Kwanza hawa watu ni akina nani?
Mm.
Na hiyo shida iko wapi? Yaani tatizo lao lilikuwa wapi?
Eh.
Hebu tuanzie hapo hapo.
Yes. Yeah, Mafarisayo basically ni watu ambao wana uphold sheria za Musa, watu walikuwa wanatumia Mwanzo kama Malaki, kama Yesu pia. Lakini kulikuwa na tofauti ya interpretation na Yesu. Na wao ni watu kwanza ambao tayari walikuwa na nafasi, wanaaminika kama ndo wataalamu wa mafunzo ya neno la Mungu na wataalamu wa vitabu vya Musa.
Sio watu wasioliamini neno.
Kuna tofauti ya kusoma na kuamini unachokisoma.
Okay.
Yeah. Kile ambacho maandiko yanasema walikuwa na changamoto nayo, hasa kama ambavyo nimekuwa nikisema Wayahudi walikuwa na shida na aina ya Masihi waliokuwa wanamtarajia. Ni blindly kusoma tu Mwanzo mpaka Malaki, kwa sababu aina ya Masihi ameelezewa na Isaya amemwelezea. Walikuwa wanamtegemea awe superior guy, lakini Isaya alikuwa anazungumza vibaya sana. Alikuwa hata hakuwa mzuri ili tumtamani. Kwa hiyo hakuwa na best shape, hakuwa na namna ambapo alikuwa anatamanika, lakini well, kwa namna ile ambayo Mungu alikuwa anataka wafanye, actually hata ile tabia yake ya kufa na kufufuka kwake ilikuwa sio kitu ambayo ina stick kwa Wayahudi. Lakini angekuja na magari ya vita akaanza kufanya movement za kisiasa, ilikuwa rahisi wao kumwamini. Lakini Yesu hakuja hivyo. Alikuwa alizaliwa kwenye cool family. Unaona? Hata mpunga ambao uliwasaidia kwenda Misri wakimbia kwenda tafuta Herode, ibidi wale mama wale nani wale wachungaji wale nini, ibidi waende na zile zawadi ambazo zilitoka kwenye kama birthday gifts.
Sawa sawa.
Ndio zilikuwa zimemsupport kwenda kule nje.
Ngoja nikugeukie kabisa.
Yole ilivyokuwa matata. Kwa hiyo hawakutegemea mtu wa aina ile. Ndio maana issue hata ya kuzaliwa Nazareti ilikuwa ni skendo pia. Sababu Nazareti ni kama ambazo leo tunaita ni mbaya kutumia, kama Buza.
Okay.
Buza kama kwenye social media imegain kama vile sehemu fulani mbaya. Kwa Miss Buza anatakiwa awe mbaya nini nini.
Buzait.
Buza it. Kwa hiyo well, mimi I respect Buza, lakini nataka ile mentality iliyopo kwa watu.
Yeah.
Si ningetegemea kama angetokea Masaki fulani ya mtoto wa mjini. Lakini alitokea sehemu alafu kazi yenyewe seremala. Hakuzaliwa kwa Rabi Gamaliel, alafu akaa kama labda kama Paulo. Alizaliwa mazingira ambayo anasema huyu jamaa huyu hawezi akawa yeye. Kwa hiyo ilikuwa inasumbua kidogo. Kwa hiyo action zake zote zilikuwa hazimpi picha waliokuwa wanataka. Na hata Paulo wakati anaandika habari za Yesu kidogo alionyesha kwamba kulikuwa na shida, kwa sababu anasema azungumzia habari za kwa Wayahudi ilikuwa ni skendo.
Yeah.
Yaani mtu ambaye mtegemea kama mkubwa wenu amekuja amepigwa tena the worst death, msalaba. Kwa hiyo hapo umevuliwa nguo, umewekwa juu ya mti, imefanyika laana kabisa. Kwa hiyo, How can this be our king? Mfalme wetu anakuwaje namna hiyo? Kwa Wayahudi, kwa Wayunani ilikuwa ni jambo la kipuuzi, haiwezi ku make sense. Haiwezi ku make sense. Lakini Paulo akasema mambo ya Mungu yako tofauti kidogo. Ila ambayo kwa wanadamu ilikuwa ni hekima, kwa Mungu ilikuwa ni upuuzi.
Okay.
Ila ambayo ilikuwa ni upuuzi kwa wanadamu, lakini hekima ya Mungu.
Sawa.
Na hivyo hiyo ndio injili ilivyokaa.
Okay.
Na ndivyo ambavyo manabii walitabiri, lakini they have never grasped that message.
Okay.
Kwa kulikuwa na shida kwao. Yeah. In fact kulikuwa na sect nyingine wanaitwa Masadukayo ambao walikuwa na shida na ufufuo, actually na kiama ya wafu.
Okay.
Kwa hiyo wao walikuwa wanaamini mtu akifa ndio imetoka yani. Na walimletea Yesu pia kashikashi. Kwa hiyo kuna jamii ya watu aina mbili waliokuwa wanamsumbua Yesu, Mafarisayo na Masadukayo.
Okay. Mafarisayo na Masadukayo. Hao wakuu wa makuhani
Mafarisayo wakuu wa makuhani ni Mafarisayo wale.
ni Mafarisayo, okay.
Yes. Yes, ni wakubwa wao, ndio wanaitwa wakuu wa makuhani.
Wakubwa wao, okay. Okay.
Kwa sababu kuna priest na kuna high priest.
Okay.
Makuhani na makuhani wakuu. Hivyo ni vyeo tu ambavyo maybe wakati mwingine tutazungumzia.
Okay. Ila ndo Mafarisayo.
Mafarisayo walikuwa wanatokea kule. Yes. Yes.
Masadukayo ndio hao
Masadukayo ni wale hawaamini katika kiama ya wafu, hawaamini kwenye resurrection.
kiama yao. Okay.
Yeah. Na ndio maana walimletea Yesu akasema mtu mmoja ambaye alioa mwanamke, ndugu wako ndugu saba, mke akafariki, nani wa kwanza akafariki, akarithiwa mke pale, akaenda mpaka saba.
Akafariki wa pili. Akafariki mpaka saba, yes, nakumbuka.
Akasema kwenye kiama ya wafu, kwenye siku ya kiama, kwenye kiama huyu yupi atakuwa mume wa yule?
Na
Ndio Yesu akaanza kuwajibu akasema hapana, kule hakuna kuoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika.
Wala kuolewa, yes.
Na akaanza kuchambua kwenye Mwanzo.
Sawa.
Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Isaka, Ibrahim na Ibrahim, Isaka na Yakobo, kumaanisha kwamba Mungu sio Mungu alio wafu.
Na Yakobo ya.
Kama bado anamtambua Ibrahim, Isaka na Yakobo kama ni Mungu wao, ina maana they will be raised, kutakuwa na resurrection. Na kwenye resurrection there is no marriage.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo tutakuwa na miili mpya, tutakuwa watu wapya, ndicho ambacho alikuwa anawaambia. Yep.
Sasa kwa nini hawa sasa wawaze kwenda kuwaambia Mafarisayo na wakuu wa makuhani hii issue iliyotokea kwa Lazaro?
Yes, kwa sababu Yesu alikuwa kama like a new breed ya religious leader.
Okay.
Yeah, yani kwa maana ya tafsiri yao ya mtu wa dini. Alikuwa anafanya miujiza na kwa element walivyomfahamu Masihi alitakiwa afanye miujiza. Kwa hiyo wao watu wanaweza wakawa na nia nzuri kumwambia kwa sababu Masihi yuko. Lakini waliposema wao hawakumpokea kama Masihi, wakaanza kuwaza nafasi zao na ikawa shida. Na let him tell you, hata sasa hivi ukienda kuhubiri Injili ni rahisi kupokelewa na waumini kanisani kuliko viongozi ambao hawaamini Injili. Na kuna viongozi wa kwenye madhehebu yetu ambao wanaamini Injili, lakini wengine watakwazwa kwa sababu they will always protect their position.
Okay.
Kuna namna fulani ukiwa mtumishi unaweza ukajiaminisha kwamba I know better. Alafu akaja labda kijana mmoja akaanza kusema mambo ambayo haiendi kabisa na kile ambacho mnakifanya.
Yanki tu dogo tu fulani.
Imagine approach ya Yesu juu ya maandiko. Kila ukisoma anasema walikuwa wakistaajabia mafundisho yao. Lakini alikuwa anatumia the same book. Sasa imagine wewe unasoma kitabu kile kile, alafu the way unavyoelezea watu wanasema hajawahi mtu yeyote kutafsiri maandiko namna hii. Ilikuwa ni threat. Kwa walipoenda kule ika raise issue.
Okay.
The issue here ambayo ilikuwa kubwa zaidi sio mafundisho tu ya Yesu, lakini ni demonstration ya nguvu ya Mungu kwa ufufuo wa Lazaro.
Okay, okay, okay.
Hiyo ndio ilikuwa kimeo kabisa. Sasa wewe wenyewe hawezi kuperform. Wewe wenyewe hawezi kuperform, anakula maharage na ugali tu, anapita pale anasema ya shalom alaikum, lakini huyu amekuja sio apige shalom alaikum peke yake, anagonga na miracle.
Kila akigonga miracle, nakumbuka walikuwa wanakusanyana wanajiuliza, hata yule kipofu aliyeponywa kabisa walimuita. Akaanza kuambia okay.
Okay. There is a relationship kati ya doctrine ya Yesu na miracles yake. Kuna uhusiano mkubwa. Na hii pia tusaidie sisi. When you do miracles, it will always point to doctrine.
Okay.
Kwa hiyo miujiza yanakuwa na lengo. Kwa sababu ndio maana inaitwa ishara. Kwa maana inaitwa ishara. Ishara kwa Greek neno semeion, ambayo maana yake ni pointer to something. Ni kama kibao cha kuelekeza kitu kingine. Ndio maana zile ishara ziliwafanya watu wamwamini. Sio kumwamini tu, ilikuwa na maana. Na Yohana alikuwa very systematic. Kwanza alikusanya ishara saba.
Okay.
Ishara ya mwisho ni resurrection, kwa sababu resurrection ndio plain revelation ya kile ambacho Mungu anakisema tangu mwanzo hadi Malaki. Sasa kuanzia ishara ya kwanza ya divai, ya maji kuwa divai kule Kana, kwenye harusi, watu wengi wana raise issue there ya kwamba haikuwa pombe kweli.
Kana, yes.
It doesn't really matter kwa sababu hata asingegeuza angegonga tu. Okay, lakini issue kubwa ilikuwa ni why amecollect hizo saba.
Okay.
Kwa hiyo na ile kipofu walitaka pia kumind, sababu ile kipofu na yenyewe ilikuwa ni kufundisha habari za Yesu. Sawa? Na tunaweza tukaangalia kwenye namna alivyotafsiri muujiza wa miujiza yote.
Oh God.
Na kwa hiyo namna ambavyo Yohana amearrange miujiza ya Yesu, aliarrange doctrinally.
Sawa.
Ni kama sio kama Marko. Marko ni mtu wa vibe. Kuna meme moja inapitaga anasema Marko anasema nani? Marko anasema let's get to business. Yaani sura ya kwanza kataja miujiza nyomi yani. Sura ya kwanza ya Marko. Yaani lakini unaona Luka ana narrate mpaka ujana wa Yesu, mpaka Zakaria mwenzake anasema no, tuanze issue hapa. Kazi kazi. Po. Unasoma sura moja uta miujiza yote. Kwa hiyo ukitaka kuona miujiza mingi ya Yesu unasoma Marko.
Okay.
Lakini ukiona Yohana ametemeka only 7 miracles.
Seven miracles.
Na the last is resurrection. Yes. Na unaona kwenye Yohana 20 mstari wa 30 na 31. Anaweza akasoma hapa alafu tuangalie. Yohana 20 actually ni sura ya pili kutoka mwisho.
Sawa.
Yes.
Yohana 20 mstari 30.
Mstari wa 30.
Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake.
Kwa hiyo yeye hakutaka kuandika zote. Alichukua tu chache.
Zisizoandikwa katika kitabu hiki.
Yeah. Sasa najua watu wengi wakisomaga wanasema sasa kwenye kitabu hiki wanawaza Biblia nzima.
Lakini hii Biblia, okay.
No, kwenye kitabu hiki cha Yohana.
No, kitabu cha Yohana.
Yes.
Oh God.
Na Yohana anajua anapenda kutumia maneno mpaka kwenye Ufunuo aliandika.
Lakini hizi okay, zisizoandikwa hiki ya Biblia ya.
Mtu yeyote atakayeondoa yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki, watu wanasema aliyoandikwa kwenye Biblia.
Lakini kumbe anazungumzia specifically kitabu alichokiandika yeye.
Wala alikuwa hawazi kama kuna mtu mwingine, kwa sababu hazikuwaga pamoja.
Yeah.
Zilikusanywa Ufunuo, zikakusanywa nini, zikawekwa pamoja, tukapata kitabu hiki. Hawakuwa na kimoja.
Hawakuwaza, yes.
Yeah.
Yes.
Kwa alikuwa anawaza yale aliyoyaandika. Yes.
Hivi lakini kwa nini aliwaza hivyo? Tuache.
Ngoja tuone kwa hapa.
Au alikuwa na experience ya watu kunyofoa maandiko. Okay, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Angalia ilipoelekea. Kwa hiyo angalia hivyo vibao vinafanya kazi, miujiza. Kwanza hizi zimeandikwa, hizi chache. Lengo ni ili tupate kumwamini yeye. Kwa unaweza ukaelewa muujiza wa kumfufua Lazaro ni kupointa believe me. Na ndio maana hata muujiza ule wa kwanza kwenye Yohana 2. Unaweza kaenda Yohana 2 pale.
Sawa.
Yohana 2 nafikiri mstari wa 11. Yohana 2:11.
Yohana 2 mstari wa 11 Biblia inasema hivi. Okay, nipasome tu hapa.
Yeah.
Mwanzo huo wa ishara Yesu aliyofanya huko Kana ya Galilaya, akiudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Sawa. Wakamwamini. Kwa lengo la hiyo miujiza.
Ni kumwamini.
Sasa shida ni kwamba Wakristo wengi wanaonaga pombe hapa. Baada ya kuona wanafunzi wake wakamwamini.
Wana ya bara
Unajua kile kilichokujaza ndo na express kila saa.
ndo na express ya.
Watu kuna imani. Hapa shule ni imani. Wewe unaona nani C H O O O H.
Yes, pombe.
Okay, kwa wakamwamini. Umeona kilichotokea?
Naam.
Wakamwamini. Kwa kila ishara, kila muujiza ulikuwa ni ishara ili watu wamwamini yeye.
Okay.
Kwa ukitaka watu wasimwamini, ondoa zile ishara. Na ndio maana hata tunapofanya Injili, Great Commission, kwenye Marko anasemaje? Enendeni ulimwenguni mote, Marko 16:15, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ulimwenguni wote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Alafu unajua 17 anasemaje?
Aaminie na kubatizwa. Na ishara hizi
Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio.
na hao waaminio. Yeah.
Haishii pale. Mbele yake anasema alikuwa pamoja nao ili apate kulidhihirisha lile neno. Kwa zile ishara ni utendaji wa Mungu ku prove the word, believe him.
Kwamba he is with them. Yeah. Yes.
Ya kwamba he is not only a spirit but this is his work. Kwa sababu asiyeamini anaweza akagoma falsafa yako ya uzima wa milele, lakini hawezi kakataa reality ya utendaji wa nguvu za Mungu.
Okay.
Wagonjwa wanapona, anaona miujiza inafanyika, wafu wanafufuliwa, wakoma wanatakaswa, anasema wow, hii ni nini? Amba hii ni huyo asiyeonekana, lakini very real.
Okay. Okay. Okay.
Na alifundisha Nikodemo kwenye Yohana 3.
Okay.
Akasema, akazungumza habari za upepo unapovuma nini na nini, hauwezi kuona lakini you feel the impact. Akasema ndivyo alivyo mtu wa rohoni. Kwa mambo ya rohoni ijapokuwa hayaonekani, but they are very powerful and impactful.
Okay.
Na mojawapo ya namna anavyoza mambo ya rohoni kama ambavyo tumekuwa tukisema, mwenendo wa mwamini unaweza kureflect, lakini pia utendaji wa karama za roho, gift of the spirit, ikiwepo kunena kwa lugha, karama, kuna karama category tatu.
Sure. Sure.
Kuna karama za semi, karama za mafunuo na karama za nguvu. Actually kwenye uinjilisti tunatumia zaidi karama za nguvu. Zaidi ya kunena kwa lugha anaweza asielewe, lakini ukitumia the gift of healing, uponyaji, au ukatumia imani, au ukatumia faith, healing na miracles. Ukitumia hizi tatu, asiyeamini ana grasp kuna kitu kinatenda kazi ambacho hatukioni.
Okay.
Kwa hiyo anaanza, kwa sababu unamvuta kutoka kwenye flesh kuamini mambo yasiyoonekana, unatumia hizo karama.
Oh God.
Kwa Wayahudi ilikuwa ni rahisi kumwamini Yesu kwa sababu Masihi alitarajiwa afanye miujiza.
Oh.
Afanye miujiza.
Okay.
Kwa ndo maana kuna sehemu anasema hivi Masihi atakuja kufanya miujiza mikubwa kuliko hii, kwa sababu they expected that.
Okay.
Kwa anasema na angalia kilichotokea.
Atakuja mwingine.
Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake. Yohana akasema siandiki zote zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Mpaka ile ya mwisho. Kwa sababu ile ya mwisho Petro anasema kwenye Matendo ya Mitume 2, anaeleza ufufuo wake namna anavyochambua. Anasema mstari wa 36 anasema basi nyumba yote ya Israeli, ametoka kumwelezea ufufuo wake, wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Okay.
So resurrection of Jesus inatufundisha ya kwamba he is a Christ, kwa sababu ameshinda kifo na mauti. Sasa unachokiona hapa, maana ukisema Christ kwa Wayahudi unazungumza Masihi aliyetabiriwa. Una compile Genesis to Revelation as the book about him, kama kitabu ambacho kinamhusu yeye.
Okay. Okay.
Lakini zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini ndani yake huyo mwana wa Mungu mwe na uzima kwa jina lake.
Okay.
Unaona? Kwa kwenye ili watu wamwamini, he has to practice that.
Okay. Okay.
Kwa alifungua watu vipofu. Actually, ni sawa na kusema yale yote ambayo Yesu alikuwa anafanya kwa nje yalikuwa ana signify spiritual reality ndani yake. Kwa Yesu anaponya ili awafundishe watu juu ya uponyaji mkubwa zaidi.
Okay.
Yesu anafungua macho ili aonyeshe kwa hiyo ni nuru iliyo bora zaidi. Kwa anafanya haya ya nje kuelezea mambo ambayo yana uhalisia wake.
Oh God, oh God, oh God.
Na ndio maana mitume walikuwa makini kwenye miujiza. Sio kama mitume wetu leo wanaofanya. Alikuwa makini sana kwenye miujiza. Kwenye Matendo ya Mitume 3, yule kiwete alitembea.
Sure.
Alipotembea watu wakakusanyika kwenye nani pale kwenye Porch of Solomon pale. Walipokusanyika, Petro akasimama akaanza kupiga shule.
Okay.
Kucheki shule yake pale. Huwezi kuona akipraise yule kiwete na kufufuka na kuletea kitu. Ana transfer alichokuwa anataka kusema kutokea pale. Anasema mnamshangaa sio kwa sababu ya nguvu yetu. Yaani wanajiondoa kwanza, wala kwa sababu ya utauwa wetu. Imani katika jina la Yesu.
Yes.
Tayari anaanza kuondoa attention yenu kwenye muujiza, kwa sababu miujiza ni semeion, ni ishara to something great. Kwa muujiza wa kupona kwa mwili ni little miracle than the great miracle which is salvation.
Oh God.
Kwa anataka watu wamwamini Yesu. Kwa hawaambii njooni kwa Yesu ili mpokee muujiza. Njooni ili muokoke. Huu muujiza ukupeleke kwenye wokovu, kwa sababu ndugu yangu, mtu akipona ukimwi, akitakaswa na asipompokea Yesu, we have still, bado kuna loss.
Man. We have a problem, yes.
Bado huyo mtu hajapokea kitu bora. Kwa God does miracles to point to a great miracle.
Man.
Sio kama unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo if you remove that miracle, unapoteza ushahidi wa ule great miracle. Kwa kumuua Lazaro ni kuhakikisha watu hawamwamini yeye, ili wakimwamini yeye wapate uzima wa milele kwa yeye.
Okay, okay.
Kwa the miracle is a physical reality which explains the spiritual reality. Ni jambo la nje linaloeleza jambo kubwa lililotokea ndani, ambalo huyu mtu akipokea atafanyiwa ndani. Sikiliza, kila mtu ambaye hana Yesu, hata kama ana uzima katika mwili, ni mfu.
He is dead in sin.
Rudia, rudia Walking Dead, eh? Malizia ni zombie. Oh.
Okay.
Rudia, rudia, rudia taratibu nikusikilize, ehe.
Okay. Kila mtu ambaye anaweza akaa na uzima katika mwili lakini hana Yesu Kristo, he is dead. Sikiliza, mwanadamu aliumbwa akae, mwanadamu aliumbwa hivi, tunasema kwenye principles of creation ya kwamba samaki aliumbwa akae katika maji ili asurvive.
Oh God.
Kwa uzima wake ni kukaa katika maji, akitoka dead.
Amekwisha.
Okay. Mwanadamu aliumbwa asisurvive spiritually without God. Kwa hiyo fulfillment ya mwanadamu, satisfaction ya mwanadamu ni his spirit to come to unite with the spirit of God. Roho ya mwanadamu isipokutana na roho ya Mungu, roho ya mwanadamu ni ukiwa, roho ya mwanadamu ni utupu, roho ya mwanadamu imekufa.
Tupu.
Inahitaji life. Because a man without the spirit of God is dead, even if he is walking in the street of Dar es Salaam. Is walking dead. Ndio maana anaitaga zombie. Paulo anaita sanamu isiyonena,
Ooh, ah.
which is kwenye Wakorinto wa kwanza 6:17 anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Man.
So when the spirit of roho ya mwanadamu ikutana na roho ya Mungu, actually kinachokuwa revived ni roho ya mwanadamu, kwa sababu roho ya mwanadamu pasipo Mungu is dead.
Nimekufa.
Lakini roho ya Mungu ina uwezo, ndicho Yesu alivyo demonstrate kwenye resurrection, ina uwezo wa kuipa uhai kile cha mwanadamu kilichokufa.
Oh God.
Kwa actually alichokataa Adamu ni union ya Mungu na mwanadamu, alichokataa tangu mwanzo.
God.
Ndio tunaita nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele sio box Mungu ambaye chukua uzima wa milele, shikilia. Uzima wa milele ni maisha ya Mungu ndani yako. Kwa roho wa Mungu anajua Kabalo anaweza kana anacheka hivi, kama hana Yesu ni dead.
Dead. Living dead.
Lakini I believe in Jesus, anakuja anakaa ndani yako, anachukua roho yako iliyokuwa imekufa, anahuisha kwa kusupply life.
Oh yeah.
Hiyo life inaitwa eternal life, uzima wa milele ambao hauondoki leo, hauondoki kesho.
God.
Sio box unakabidhiwa, ni maisha ya Mungu ndani yako, ambao hiyo anaita ni arabuni ya urithi wetu, the earnest of our inheritance.
Oh yeah. Oh God.
Paulo anaita kwa lugha rahisi, ukipokea hiyo unakuwa nayo sasa na hata baadaye. Hata ndo alifundisha mbele ya Yohana hivyo kwenye kifo, kwenye Yohana kwenye kifo cha Lazaro alisema mtu aniaminie mimi, ambaye alifundisha kaburini pale, alitransfer kutoka kwenye kuamini tu kwenye kile ambacho kimetokea kwa Lazaro, akaanza kufundisha uzima wa milele.
God. Yes.
Angalia alichosema
God, God, God.
Yohana 11 mstari wa 25.
Thank you, Jesus.
25.
Yes.
Anasema Yesu akawaambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kwa lengo la kumfufua Lazaro ni kufundisha about himself. I am that resurrection in which kwenye resurrection ndo kuna supply of life.
Oh, yeah.
What is that life? Angalia Yohana alivyofundisha. Tukae na Yohana tu, tarudi hapa.
Tukae tu hapa hapa. Yeah.
Yohana 7:38, 37 hadi 39.
Sawa. 37 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Yes. Yes. Kwa kila mwanadamu ana kiu hiyo, inabidi aende kwa Yesu apate kunywa.
Okay. 38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji.
Kwa huko kwenye 11 wanataka wamwamini, si ndio?
Yes.
Eh? Kuna kitu wanatakiwa kupata wakimwamini.
Yei, yei. Aniaminiaye mimi, ai, kama vile maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai, oh God, itatoka ndani yake.
Itatoka ndani yake. Sawa.
39. Na neno hilo alilolisema katika habari ya Roho ambaye, oh God, oh God.
Ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Na maana katika Yesu kuingia kwenye utukufu wake, actually kwenye ufufuo, tunachokiona ni supply of the Spirit. Hiyo ndio uzima wa milele.
Yes.
Alafu kwenye 11 ndo sasa pale tulipokuwa hapo pale.
Oh.
Kwenye 11 ndo tunasema kwenye mstari wa 25.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Na uzima. Sawa.
Oh God.
Neno na pale sio de, sio kuunganisha vitu viwili tofauti.
Nikai
Ni sawa na kusema mimi ndio huo ufufuo ambako ndani yake ni uzima, au ambako ni uzima.
ni uzima.
Ndio maana tunasema kule Yesu akitukuzwa kunakuwa na supply of the Spirit. Ni sawa na kusema there will be a supply of life.
Okay.
So the Spirit of God is life.
Sio maisha fulani ya kwamba Mungu amenipa maisha, amenipa magari. No, he's talking about the spirit of God. Angalia anaposema.
Oh God, oh God, oh God, oh God.
26.
Oh, naye kila aishie na kuamini hata kufa.
Actually hajamaliza pale.
Okay, Yesu ndio mimi ndio ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa.
Anaishi. Kwa lugha rahisi, there is no actually loss of a believer when he dies. Ni sawa na kuchange address. He is still alive kwa sababu you cannot kill the spirit of God. Mwili huu, but he is surely alive. Ndio maana Paulo anapoandika wa Thessalonike, anaambia they do not cry for believers waliotangulia kwa sababu they will be raised.
Oh yeah.
Lakini asiyeamini akifa ameperish kabisa. Sababu tayari alikuwa hana uzima wa Mungu. Umeona? That's very important.
God.
Kwa ilikuwa ni issue kubwa sana. Kwa nini walikuwa wanataka miujiza ya Yesu isitangazwe?
Kwa nini? Yes.
So miracles point to Jesus. Where we go in Jesus, you get life. Yohana anaandikia hapa kwenye 5. Tukibaki tuna Yohana 5:39, anaambia Wayahudi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba mnao uzima wa milele ndani yake.
Uzima, yes.
Kwa anasema mnasoma vibaya, mnachunguza vibaya. Mtakiwa msome kwamba hayo maandiko ndio yanayonishuhudia mimi. Kwa nini maandiko ya point kwa Yesu? Kwa nini miujiza ipoint kwa Yesu? Kwa sababu mstari wa 40 anasema hivi, wala hamtaki kuja kwangu ili mpate huo uzima. Kwa every miracle point to Jesus. In Jesus you get life. That's what we needed.
Okay.
Kwa hiyo ndicho anasema ina point kule. Ina point kwa Yesu. Kwa ukiondoa hiyo miujiza pointers. Kwa Yesu hata wale wote ambao walifanyiwa miujiza walikuwa wanamsumbua. Ile kiwete, yule aliyeona, Mafarisayo walikuwa wanamsumbua kwa sababu ukiondoa, ku discard the miracle, umediscard the pointer. Umeondoa kibao kinachoelekea watu waende Sinza pale. Uking'oa watu hawataona pa kwenda. Kwa miujiza ilikuwa ni pointers. Kwa Mafarisayo ilikuwa anasumbuliwa na hii miujiza kwa sababu amesema wengi walikuwa wanamwamini Yesu kwa sababu ya miujiza.
Na miujiza na uelewa.
Na Yohana huyu huyu amefundisha juu ya baada ya ile issue ya mikate. Mikate ni muujiza mwingine ambao Yesu alifanya. Ile mikate na samaki. Nasema ukisoma, mtu mmoja alimwambia mtu mmoja, ukisoma hii mikate vizuri kama usipopata ujumbe wake unaweza kuanzisha nani?
Bakery.
Ukaanza huduma ya mikate na samaki. Fish and Bread International Ministry. Lakini hii mikate na samaki kesho alimfuata Yesu. Nafikiri ni Yohana 6 kama sio 8. Alianza kueleza kwenye Yohana 6 mpaka 8 hiyo mikate. Baadaye walimfuata kwa sababu ya mikate, Yesu akabadilisha notes.
Sasa hapa hakuna mikate tena.
Yeah, akasema ninyi mnanifuata kwa sababu ya mikate.
Tule neno kwanza. Mlikula mikate mkashiba.
Akasema msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Kwa lugha rahisi. Alafu akasema Musa aliwapa mana jangwani. Anaanza kutumia issue ya mana kupoint to himself. Yeye anilaye mimi, wakasema jamaa tufisha cannibalism, wakakimbia. Yeye anilaye mimi anapata uzima. Kwa lengo la miujiza ni to point to Jesus ili upate uzima. Kote Yohana amepanga namna hiyo. Kwa Yohana anapanda hivi, miracles as signs to Jesus to life. Miracles point us to Jesus, in Jesus you get life. Kama ambapo Yesu anasema scripture testify of me, in me you get life. Kwa ukisoma vibaya maandiko unashindwa kumuona Yesu. Ukikosa kumuona Yesu unakosa uzima.
Unakimbilia muujiza tu ambapo haina chochote.
Ukishindwa kutafsiri vizuri miujiza unashindwa kumuona Yesu, sawa, ambayo ndio miujiza inamuelezea, alafu then unakosa kupata kile ambacho kusudia ambayo ni uzima katika yeye.
Yes, yes. Yes.
Kwa hiyo anasema nyie mnatafuta uzima wa mikate, wakati mimi nilitumia mikate ili mnione mimi, nyie mkabaki mnaona mikate.
Oh God.
Sasa turudi kwa Petro aliporudi kwenye Matendo ya Mitume 3.
Hey.
Alipomaliza kuhubiri kwenye Matendo ya Mitume 3, unaona anamwacha kiwete aliyetembea ambaye sasa hivi ni mzima.
Ay, yeah, yeah.
Anaanza kufundisha habari za Yesu kufa na kufufuka. Alafu anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana. Ni 3:19. Hajasema njooni tubuni, maana yake geukeni, mgeukeni huyu Yesu ili mtembee.
Manye mbona?
Hapana. Hapana. So miracles are not the message.
The issue is not a miracle.
Miracles are pointers to the message.
Oh God.
Kwa tayari anataka, angalia, anaenda kwenye shida kubwa. Huyu hajapewa msamaha wa dhambi, huyu alitembezwa, miguu ilitembea, ilikuwa mzima akatembea. Hapa anasema ili dhambi zenu zifutwe. Kwa msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi ndio kitu kikubwa mwanadamu anahitaji.
Yes.
Kwa hiyo if we do miracles kwenye local church, kwenye crusades, hizo miracles, actually miracles natakiwa zikiisha tuhubiri.
Without Yeah. Ili watu wakija wakutane na message, sio muujiza.
Yani we do ili watu yes.
God.
Kwa wakija wakasema twende maana Mchungaji mmoja ambaye namfahamu, walifanya conference moja. Siku ya kwanza walifanya miujiza mikubwa sana. Yaani nguvu za Mungu zilitembea, watu waliona vitu, watu walikuwa na vishida shida vikanyoka nyoka. Taarifa inajaga mjini faster kuliko ulichambua maandiko vizuri. Sasa jamaa exegesis anafanya. We, watakuja wenye akili zao. Wakaja nyomi kesho, hamna viti. Walipokuja jamaa akaamua kukomaa na uchambuzi wa maandiko kumfunua Kristo. Walikwazwa.
Sasa kwa nini yako wapi yale tuliyoyaona jana?
Mbona hafanyi tena?
Tuyaoni, yes.
Na wakati mwingine ukiwa mjinga kama mtumishi mjinga, unaweza kugeuza ibada zote kwa prayer line.
Unaanza zikawa ya.
You no longer teach. Yani unafungua Biblia dakika 2 unaanza kuombea tu watu. Ghafla unakuwa busy tu kuwa na huduma ya maombezi, no teaching. Umefeli tayari. Yesu hakuwahi kumvuta namna hiyo. Alihakikisha anafundisha, anaponya, anafundisha, anaponya, anafundisha, anaponya.
Man, man.
Anapiga dokti. Yesu alipiga dokti sehemu nyingine masaa siku 3 mpaka watu na walikuwa hawali. Sisi kambi zetu za siku 3 unaweka michezo, unaweka comedy, unaweka nini, kila kitu.
Anagundua siku ya eh.
Watu walikuwa hawali. Lakini baada ya siku 3 ndo akafanya ule muujiza mwingine kwa kutumia ile nani ya ile kijana aliyekuja naye. Alafu what happened ilikuwa marvelous.
Kwa hiyo shida hapa, Apostle, shida ya Mafarisayo ilikuwa ni uelewa kwanza.
Yeah. Shida ni Mafarisayo ni Jesus was taking over kwa sababu yeah, uelewa wa doctrine.
Uelewa wa maandiko, yes.
Yeah. Na ndio maana walimtest Yesu kwa kutumia maandiko.
Okay.
Ndio maana Yesu aliendelea kuwachamba vizuri. Kila sehemu anaambia hamkusoma. Maana yake unajua, ngoja niwaambie, one of the things you should never do as a pastor au mtumishi wa Mungu ni kusoma kwa lengo la kumjibu mtu.
Yeah.
Utaangukia kwenye makosa tu.
Yeah.
Utakuwa bias. Unaweza ukamiss a small point kwa sababu lengo lako ni kujibu.
Ni kujibu yes.
Kwa walipokuwa wanamtwanga Yesu, kila sehemu Yesu alikuwa anambia hamkusoma. Imagine wameuza swali la Sabato, akasema wanafunzi wao akasema, nyie hamjaona pale Daudi alifanya kwenye mikate ya onyesho? Alikata na akufa.
God.
Hamjajua Mungu anataka nini. Mnge pay attention pale, mngeona Mungu alivyokuwa ana communicate.
God.
Mngeelewa, hata ungeanza kujiuliza vizuri sasa, sasa kwa nini Sabato? Umeona? Sehemu nyingine hata hiyo Masadukayo akasema hamkusoma kwamba Mungu alifanya hivi. Yaani kila sehemu anawaambia kama mngesoma kwa makini mngeelewa. Kwa understanding yao ilikuwa na shida.
Oh yeah. Oh yeah.
Understanding, hamjajua Mungu anataka nini.
Oh yeah.
You are just rush kwenye reading. Alafu sio understanding tu, lakini the kind of Messiah alikuwa anamtarajia.
Okay, expectation yao kwa Messiah haikuwa ni Messiah huyo, yes.
Alafu pia expectation yao. Lakini yes, Messiah huyu. Though scriptures ziko replete kwenye hizo information zimejaa understanding.
Yes, na hiyo inaanza shida kwenye understanding.
Yeah. Understanding.
Tatu, threat.
Ya tatu ni threat ya nafasi zao.
Nafasi.
Walimuona Yesu kama competitor. Na walimtengenezea na kesi pia kwa viongozi.
Okay. Kwa sababu mimi na assume
Anasema alisema yeye ni mfalme. Sasa,
hawa ni watu yo. Okay. Tuassume sasa Yesu amekuja sasa hivi hapa. Alafu kanisa ndilo linainuka kumpinga, si ndio maana?
Yeah. Watu ambao walitakiwa wamuelezee na kumuelezea kwamba huyu ndiye.
Kwa lugha nyingine walitakiwa wampokee. Oh God, oh God. Mpaka njama za kumuua zinatokea kwao. Position. Kwa nini watu wanamfuata?
Kwa nini watu wanamfuata?
This mindset.
Kwa nini watu wanamfuata?
Oh God, oh God, oh God.
Yeah. Gamalieli kidogo ndo alikuwa anajitahidi kuweka elimu mpaka Stefano. Kwa hata mzee mzima alitoa wazo, kijana wake Sauli aliendeleza harakati za kuua. Ukiwa kwenye era, hata babako wa kiroho msikilize. Imagine Gamalieli amesema kama hawa ni wa Mungu acheni, itakufa yenyewe, maana waliwahi kutokea wengine wamesema mapotofu, imeisha. Hii ni cult tu kama nyingine, mbu iacheni. Waliacha sasa.
Ndo kwanza kijana wake Sauli anaomba barua aende Dameski akamalizie ngoma. Good news, yeye baadaye akaamini.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni kasheshe sana. Ilikuwa ni kasheshe sana.
Jesus.
Unaona, ilikuwa ni kasheshe sana. Kwa hiyo one of the thing ambao we consider kama ministers of the gospel ni if you are serving God, you should not nuru ya mtu mwingine isikutishe.
Jesus. Yes. Very important.
Ya iwe sababu ya wewe kuendelea kubaki kwenye kile ambacho ulikuwa unakifanya.
Very important. Very important.
Hakutaki kutishwa na Yesu. Sasa kwanza Yesu naturally, practically hakuja kuchukua nafasi zao kabisa.
Very important.
Hakuja hata wanasiasa pale ambao wanasiasa walichochewa na makuhani wamuue Yesu.
So alikuwa na kazi ngumu kanisani kuliko hata ambao walikuwa hawajamjua Kristo. Yaani wale ambao walikuwa wasomi maandiko walikuwa na afadhali kuliko wale waliokuwa wamesoma maandiko.
Yeah. Sasa unajua hata ngoja nikwambie hata challenge tunakutana nayo leo wakati tunahubiri Injili, watu wanaotusumbua sana ni watu ambao wanahisi tayari walikuwa na ujuzi fulani. Unajua unlearning is hard.
Yeah.
Kuna kijana wetu mmoja alikuwa Mbeya, akawa anafundisha mama mmoja na miaka 30 kwenye wokovu, kwa maana ya wokovu hiyo ambayo tunafahamu. Unajua kuna mtu akijiunga na dhehebu iliyochangamka kidogo, makofi anapigwa, anasema tumeokoka. Well, which is not actually biblical. Unaweza ukawa unachangamka na hujaokoka. Unajua? Unajua? Okay. Achana na hiyo kwanza, tutaelezea huko mbele.
Sawa.
Alafu akamhubiria huyu bibi, akamchambulia haki kwa imani pale na mistari ya kutosha, iko wazi. Bibi nao soma pale, sema ina make sense. Wakapiga kama wiki moja, baada wiki ya pili akamwambia kijana, naomba usije tena kwangu. Mimi sitaki kuvurugwa sasa hivi. Acha nibaki tu na ile niliyokuwa najua. Kijana akatimuliwa mpaka kesho, hajaenda tena kwa yule bibi.
I said,
Kwa sababu ni rahisi zaidi watu kuprotect what they know kuliko kufungua new door kwa ajili ya new information.
What they know, who unlearn, unlearn new things, yeah.
Na wakati mwingine mimi nilikuwa nafundisha watu fulani mahali, wakaniambia baadaye, wananipa experience sema ulipokuwa unafundisha ulikuwa unangoa vitu vingi ulikuwa unavijua. Kwa hiyo tunaenda jioni kama vichwa vinauma, tunalala kwa shida. Kwa sababu nao tumekuwa tukipractice haya kwa muda mwingi sana. Na ndio maana huwezi kuwalaumu wakina Petro, kwani kuna makosa walikuwa wanafanya kwenye doctrine, kwenye Matendo ya Mitume. Kwa sababu kufuta vitu kwa wakati mmoja ni ngumu.
Ni ngumu, yeah.
It really take time. Na Mungu yuko patient. Nilikuwa najifunza juzi wakati nasoma namna ambapo alikuwa anafundisha ahadi katika Kristo kwa Ibrahim. Mungu alikuwa patient kufunua uhalisia wa kile anachokisema hatua kwa hatua kutoka kwenye Mwanzo 12 mpaka Mwanzo 30, mpaka Mwanzo 22. Unaona anaenda hatua kwa hatua akished the light. Niwahi kusema kwenye session kama hizi, Mungu hana haraka. Na ndio maana Yesu alikaa na wanafunzi wake vimeo miaka 3.5. Imagine unakaa na mtu kama Yuda Iskariote miaka 3 hivi. Unajua ukifungua huduma yako sasa, alafu unamweka hazina Yuda Iskariote ambao unajua kila wakati anachomoa kwenye chombo cha sadaka. Alafu unakaa naye miaka 3 na unajua anaiba.
Na una uhakika?
Lakini unabaki naye tu. Mtumishi gani anabaki naye? Lakini it teaches the long suffering of God na passions of God na perseverance. Kwa Mungu hana haraka. Kwa hiyo anaweza akashughulika na watu taratibu taratibu.
Hata kumtoa Yesu Kristo akaa miaka 30 yote hiyo kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu ambaye ningeweza kufanya kwa siku moja.
Yeah. Akasubiri akue taratibu, anyonye mpaka afike miaka hiyo. Hakupiga tu pambo siku moja, shoo! Akasimama hapa mtu mzima, Yesu Kristo mtaani. Amezaliwa jana. God could do that. Lakini God actually, Mungu anaweza kufanya vitu kwa process, wala hana haraka.
Yes.
Yesu alitabiriwa atakuja miaka mingapi?
Oh. Wow.
More than 4000 years. Promise iko pale. Wala Mungu hakushtuka.
Hana haraka.
Hana haraka. Ndio maana speed sio tunda la Roho. Kwa Mungu uvumilivu tunda la Roho, lakini sio speed.
Ila uvumilivu ndio tunalo.
Kwa Mungu hana haraka, sema Mungu anataka nifanye huduma kwa haraka na nipush.
Slow down.
Paulo aliambiwa nenda rudi Yerusalemu, kakae chini ya mitume miaka kadhaa unajifunza kwanza.
Jifunze, yeah.
Hata kama umetokewa hii, sasa hivi mtu akitoa pepo tu anataka kuanzisha huduma, pepo tu. Ajui chochote, wokovu haujui, anajua tu kukoroma. Haleluya. Ukimwambia kijana njoo nikufundishe, we tafutana.
Hataki, hataki.
So it really take time. Mungu hana haraka.
Hana haraka.
Yeah. Kwa hiyo unlearning is hard, ni ngumu sana.
Okay.
Ni ngumu sana.
Lakini mtu akiwa willing ku unlearn, there is always help of God. Mungu anamsaidia mtu, na ndio maana mitume alikuwa anasaidiwa.
Wow. Wow.
Na hata alipofuka alikaa nao siku 40 teaching them. Unajua anawafundisha watu kabisa 40 days coming to them na kufundisha mambo yanayohusu ufalme wa Mungu, akichambua maandiko, tena sio kichwani, akichambua maandiko. Kwenye Luka 24 sura 27 anasema kabisa akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Yaliyomhusu yeye.
Hakuambia tu angalieni mikononi yangu. He has to kuchambua maandiko. Yeah.
I say.
Kwa hiyo ni sawa kabisa, ilikuwa ni issue kubwa sana, kwa sababu ukimuondoa Lazaro umeondoa evidence.
Ilikuwa ni shida.
Ukiondoa evidence hamna ushahidi sasa.
Wakati yeye kuna kipindi ilifikia hatua akasema, okay, si amniamini mimi, basi aminini zile kazi.
Hizi kazi
Ili through kuamini hizo kazi you will see God with it.
lazima uje kwangu.
Yes, you, yani it's something.
Yes. Kwa hiyo sasa wanataka ufute kazi. Nataka uondoe kazi.
Man, thank you so much.
Yes sir. Yes sir.
Yeah, it has been a very wonderful session.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu na asante kwa wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia tangu tunaanza mpaka muda huu.
Yes. Amen. Amen.
Hakika umebarikiwa sana.
Amen.
Sikudhani kama tungeweza kumaliza muda mrefu hivi kwa ajili ya swali moja, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ameweka hivi vitu vyote kwa ajili yako wewe unayetufuatilia na kutusikiliza muda huu.
Yeah. Yes. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Apostle, omba na huyu mtu anayetusikiliza kabla tujafunga na kuondoka.
Yes sir. Yeah.
Yeah.
Basi naomba wakati huu tupate kuomba pamoja na wewe Baba, katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. Yes, Lord.
Tunashukuru kwa sababu ya msikilizaji ambao amekuwa na mtazamaji amekuwa kutufuatilia.
Oh, yes.
Tunaomba na kupokea kwamba nguvu za Mungu zinasaidia kuelewa haya, macho yake yanazidi kutiwa nuru.
Such a great God. We glorify your holy name.
Kadri anapofahamu Kristo ndipo anapotembea katika uhalisia ya kila uhalisia wa kile ambacho amekifanya.
Thank you, my Master. Glory. Such a great deserve it.
Tunaomba na kupokea kwamba mahitaji yake yanafikiwa.
Yes.
Ikiwa kuna mtu ambaye ni mgonjwa, ninatamka katika jina la Yesu uponyaji kuanzia utosi hadi unyayo.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Hata kama ni sehemu ambayo amefika dead end, haoni kama kuna njia, ana ripoti ya daktari, lakini kuna ripoti iliyo bora zaidi ya kwamba Mungu anaweza akahuisha chochote kilichokufa kwenye mwili wako.
Yes. Yes.
Yesu huyu aliyefufuka, utendaji wake uko hata sasa. Kazi aliyofanya haijawahi kucease kwa sababu yuko hai ili aokoe na kuponya wanaosikiliza hata wakati huu. Katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu inakusaidia kuwa mzima kuanzia utosi hadi unyayo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Hata kama unatembea kwenye confusion, unaona unahitaji msaada wa Mungu, katika jina la Yesu pokea huo msaada.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ufahamu wako upokee msaada.
Yes.
Sehemu ambayo haujui cha kufanya, uone namna ya kufanya, kwa sababu Mungu anakupenda.
Yes.
There is supply katika eneo hilo. Kuna nguvu ya Mungu ya kukusaidia katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen. Excellence is our portion.
Is our portion. Yes, sir.
Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Mungu akubariki sana unaendelea kutufuatilia.
Yes, sir.
God bless you. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare content hii na watu wengine. Ubarikiwe kama ulivyobarikiwa wewe siku ya leo. Amen. Umebarikiwa sana.